Unamtukuza shetani bila kujua, na wewe unafuata tu maneno kisema ukiimba tu rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩrĩa caitani okĩrĩte na hinya mũingĩ biũ wa kũnina kanitha wa Ngai. If you didn't know. Bwana Yesu apewe sifa. Stronghold ya shetani imekuwa makanisani, anakuja anachota akipeleka. Bwana Yesu apewe sifa. And from today, praise team, iwe ni kesha kuko. I'm talking to praise team now. I don't know why nimeisemea hapa, sijawahi wakanya kitu hapa kwa madhabahu, but praise team, kusikue na mgeni atakuja kwa kesha mkipraise hapa apite hii kiti. Do you know why? You know later. From this seat, acha wa praise huko. From there, here, hapana. Ndamukania ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai. Niwe niko, niwe siuko. Hapana. Bwana Yesu apewe sifa. We continue. We are talking of God of this age, tumeiona. Then there is Prince of this world. Prince of this world. Majina zingine ni matamu, ukisikia unaweza fikiria nifikiria saitani. Unajua kuna watu wanafikiriaga shetani majina yake ni chafu chafu. So ukisikia jina tamu unasema tu ni mzuri. Hapana. There is Prince of this world. Tunaipata kwa John 12 verses 31. Hii kwanza imetajwa 3 times in the Bible. There is John 12 verses 31. There is John 14 verses 30. There is John 16 verses 11. Tuanzie na hiyo ya kwanza.
Yohana Mtakatifu 12 mstari wa 31. Sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo. Sasa mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa.